Kama ambavyo tunatambua kwamba Simba Sport Club kwa sasa hivi ipo chini ya Juma Ramadhani Mgunda ambaye kwa habari zilizopo ni amesaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini wenye kipengele ambacho kina ruhusu Simba kusajili kocha mwingine endapo tu basi watakuwa wamepata kocha ambao wanamhitaji wao. Sasa za ndani kabisa, kama ambavyo ametuambia Ahmed Ally kwamba tayari kuna baadhi ya makocha kutoka Ulaya wametuma CV zao, basi ni kwamba pia Cavin Johnson naye ameweza kutuma CV zake pale Msimbazi. Kwenye habari kamili inaelezwa kwamba rafiki kipenzi wa Mosimane, hapa namzungumzia kocha Al Ahly, Cavin Johnson, ametuma CV zake zote pale Msimbazi ili basi apate kazi ya kuinoa timu hiyo. Nakumbuka msimu wa 2012-13 aliweza kuifanya Platinum Stars kuwa timu tishio ndani ya PSL hadi wakakosa ubingwa dakika za mwisho dhidi ya miamba KFC. Lakini baada ya hapo akapita pale Super Sport United, ama Zilo na Black Leopard, kisha akaelekea Al Ahly Egypt kwa kocha msaidizi chini ya rafiki yake mkuu Pitso Mosimane. Kabla ya Pitso kufanya kazi na kocha huyu, mara nyingi alikuwa anamsifia kuwa soka lake zuri kwa kila timu anayoifundisha. Pitso akiwa Sundowns aliulizwa ni kocha gani anakusumbua sana, akajibu ni Cavin Johnson, kwa sababu hata siku moja haniogopi, kila tukikutana anacheza kwa tahadhari kubwa huku akinishambulia kwa kasi. Kwa projekti ya muda mrefu Simba anawafaa, ila ya muda mfupi hapana, kwa sababu ndio kwanza ataanza kuchukua timu yenye pressure ya kutoa ubingwa. Achana na Al Ahly alipokuwa kocha msaidizi. Unaambiwa bwana za tunaweza kusema NB ni kwamba Moses Phiri basi asipofunga jamaa ataingia mwenyewe uwanjani kufunga, alafu anakula konzi la kichwa. Tunaita ni jokes kidogo. Basi hebu dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na kocha huyo Cavin Johnson kutua ndani ya Msimbazi kama tu atapata nafasi hiyo. Tayari ameipenda timu hiyo na amekwisha kutuma CV zake. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sports Lady Rehema Kavishe. Endelea tu kukaa na sisi kwa update zote za kimichezo.